Refresh.
Now stepping on refresh, kile ambacho tumekuandalia leo kutoka hapa nyumbani. So tunafahamu imepita miezi kadhaa, karibu mwaka sasa, tangu upande wa burudani tumpoteze legend kabisa, mwanafilamu Mzee Jengua ambaye alifariki dunia mwaka jana. Lakini kwa taarifa zilizotufikia hivi recent ni kwamba mke wake kipenzi, hali yake kiuchumi sio nzuri. Kwa hivyo as refresh tukaona sio mbaya kama tukienda kumtembelea ili kuweza kujua nini ambacho kinaendelea na anaweza kusaidika vipi. Kama tunavyofahamu, Mzee Jengua alikuwa karibu sana na wasanii, waigizaji, yani celebrities mbalimbali, kwa sababu alikuwa ni maarufu of course. Sasa tulitaka tufahamu, hakuna msaada wowote ameweza kupata kutoka kwa hawa wasanii wenzake na Mzee Jengua, au yeye yani what is really going on?
Kweli mume wangu alikuwa na watu wengi na aliwasaidia watu wengi sana, lakini wao kwake hawana msaada. Si ndugu, si jirani wala si jamaa, kwa sababu hata nyumbani kwetu kama ulishawahi kufikaga Ruangwa pale, tulikuwa tunaishi na watu kabila mbalimbali, hatuwajui. Mtu anakuja kuomba msaada, tunamsaidia, tunaishi naye kama ndugu. Hakuna mtu alikuwa anajua huyu si ndugu yetu au si ndugu yetu. Lakini baada alivyokufa tu Jengua, hata simu zile za majirani ambao tulikuwa tunaishi nao hakuna. Wale tuliowasaidia wale, hata ile kukanyaga ile kuja kuulizia mtoto tu anaendeleaje, hakuna. Kama wasanii walinisaidia kipindi cha msiba, wakaja wakanisaidia, walinipa hata kahela kadogo cha kusema hichi naweza nikapanga hata kodi ya nyumba. Lakini kuna msanii tena hapo hapo, tuseme msanii mchanga, anatembea sana na Rehema Majuto, anaitwa Rukia, akaja akanidhulumu hela zile. Aliniambia akiwa pamoja, akiwa na Rehema, ngoja tutafute dalali, lete hizo hela tukakupangie chumba kabisa. Mimi nikatoa hela zile nikampa, ikabidi akasema nitakupangia chumba kodi miezi ngapi? Ya mwaka mmoja. Unajua ukimaliza hapo unajipanga taratibu, maisha yako yataenda. Nikamwambia sawa, itakuwa vizuri. Basi nikamrushia hela zile akaja akazila. Baada ya kuwauliza, Rehema akasema mimi mbona hela nini Rukia alimpa mjukuu wake ndo kama dalali na chumba tulishalipia, itakuwaje? Basi Rehema akafuatilia, kweli Rehema anisaidia sana. Alikuwa kama Rehema Majuto tuseme, nadhani hamna mtu asiofahamu hapa Tanzania, watu wengi tu wanamfahamu Rehema Majuto. Kweli ananisaidia kiasi kadiri ya uwezo wake. Basi alinisaidia kumfuatilia Rukia, lakini kashindikana. Ikaja nikampigia katibu wa sanaa, akasema nitamfuatilia. Bahati nzuri bahati mbaya ndo nikatokea na ule msiba ule Magufuli, naona mpaka leo sijawasiliana naye, sijui kama alimfuatilia au hajamfuatilia. Ilibidi niuze vitu vya ndani, friji kubwa niuze, yani baadhi ya vitu vingi sana nimeuza ili nipate kodi hapa. Nikalipia kodi. Siku zinaenda na watoto, hela kula ndo kama hivyo, mtu akija namsuka hivyo hivyo, mwanangu anashona nguo mbili tatu hivyo tunakula. Kwa hiyo namshukuru sana mwanangu, anajitahidi japokuwa ni mdogo, ni mdogo sana, na miaka 20, lakini anajitahidi, familia anaibeba. Kwa kweli alimsikiliza babake. Babake alimlea vizuri sana, kwa sababu nasema hivyo si mara moja si mara mbili, babake anamwambia mwanangu, mimi siku yote nitasafiri, na safari nitakayoenda sidhani kama nitarudi haraka. Umwangalie mtoto, aidha watoto wadogo zako, na umwangalie mama huyu. Kweli anatuangalia,
Familia ina watoto wangapi hapa? Na wote ni watoto wako au ni watoto wake Jengua peke yake?
ni watoto wetu.
Kuwazaa mwenyewe. Watoto wako wangapi?
Watoto zangu mimi tuseme wako watatu, lakini sio watatu, wako watano. Nimesema watatu kwa sababu huyu binti ambaye anasema anatusaidia anatulisha, ambaye alikuwa pale akatoka nje, ndo pacha yake huyu hapo. Na kuna mwingine wa kiume yuko shule, Pacha yake yuko nyumbani kwa mama, pia anaitwa Zawadi. Naye pia anasoma shule, huyu wa kiume yuko form 2, yule kule form 1. Na kuna huyu hapa mgongoni.
Ilikuwa kiasi gani cha fedha ambacho ulimpa kwa ajili ya kupanga nyumba, na ulipendelea maeneo gani ulitaka wewe ukaishi ili utulie?
Maeneo ya maziwa, niambia tu maeneo ya maziwa Manzese, kwa sababu kama nitapata biashara pale kuna mkusanyiko wa watu wengi. Kwa hiyo naweza akajitokea mtu akasema ngoja nimsaidie elfu ngapi hii afungue biashara pale karibu na soko, naweza nikafanya biashara. Ni kiasi sio kikubwa, nilimpa kama 500,000.
500,000 mama kubwa. 500,000 usawa huu?
Ndio hivyo.
Usawa huu wa makato.
Nilimpa kama 500,000. Na message ninazo katika simu, kwenye simu ile kule kubwa ambayo nilizokuwa namtumia hela.
Mimi naiomba hiyo message na nadhani
Sasa beti sasa ndo nini simu ile haina beti.
betri simu imekufa.
Yaani sina beti kabisa, simu lilivimba nikalitupaga. Yaani amekosa huruma. Kwa sababu unasema hivyo amekosa huruma. Kwa sababu wasanii walijitolea kumchangia mtu kumsaidia. Iwaje yeye tena achukue? Iwaje yeye achukue?
Kile kile kilichochangishwa na wasanii mtu kapita nacho.
Ndio alichokibeba hicho hicho.
Kwa hiyo kumbe wasanii wamehangaika hangaika kutoa michango yao.
Yaani wasanii nawashukuru, wamejitahidi sana sana sana. Na hisi hata kama mume wangu kipindi anaumwa, kama ningewapa taarifa mapema, nahisi ushirikiano pia ungekuwa mkubwa. Japokuwa mwanawe alikataa wasiambiwe wasanii kama mzee anaumwa.
Mwanae yupi sasa huyu fundi cherehani?
Huyo Mwajabu.
Wao ndo akasema bwana mtamzalilisha mzee, msiseme anaumwa, msiombe misaada. Huenda taarifa ya mzee wetu kuugua ingeenda kwa wasanii na marafiki zake, tungeokoa uhai wake.
Nahisi hicho kitu nahisi. Kwa sababu mpaka mara ya mwisho tunampeleka hospitali ya pale pale Mkuranga, tuliambiwa na dokta mpelekeni hospitali kubwa, hospitali nyingine. Mpwa wa marehemu akasema ni kweli jamani, tumpelekeni hospitali kubwa. Mtoto wa marehemu ambao ndio Mwajabu akasema hapana, turudisheni nyumbani. Tumrudisheni nyumbani, tumuite dokta nyumbani aje atizame nyumbani. Kwa hiyo hospitali ni hospitali, nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo dokta alikuja nyumbani, lakini vipimo kwa kweli simjui jina lake.
Dokta gani? Dokta wa
Hospitali huko huko Mkuranga. Alikuja nyumbani, alimtizama, alimpima sijui nini. Lakini hospitali ni hospitali, vipimo viko vya aina nyingi.
Lakini of course tunafahamu kwamba as I said mwanzo, Mzee Jengua alikuwa ni legend, ametengeneza filamu nyingi sana, kaigiza mara nyingi sana, alikuwa na kazi nyingi sana out there sokoni ambazo zimefanya vizuri sana sana. Sasa vipi kwenye upande wa mapato? Does it mean kwamba hakuna pesa yoyote ambayo inaingia kupitia kazi ambazo amezifanya kipindi cha uhai wake? Au wewe unafaidika vipi sasa hivi kupitia sanaa ambayo aliifanya na kazi ambazo ameziacha?
Movie mume wangu kacheza movie nyingi sana. Tamthilia karibuni kacheza tamthilia zote, lakini hakuna hata mmoja yule wa tamthilia, sijui si Sarafu, sijui si nani, si nani, kusema kunipigia simu bure ile kuja kuniambia bwana mama kuna 1 2 3 baba ilikuwa hivi hivi sijui hivi, lakini hakuna hata mmoja.
movie ngapi unazikumbuka hapa? Na unakumbuka zilikuwa chini ya nani? Nani alikuwa anazisimamia hizo movie?
Movie kacheza movie nyingi, kuzikumbuka labda paka labda nianze kupekua pekua kwenye makaratasi yake, labda katika mikataba yake, na sidhani kama mikataba yote itakuwepo ndani, maana mpaka sasa hivi bado yani kusema kuanza kupekua pekua vitu katika makaratasi yake sijapekua. Najua hata kama nitapekua vitaniumiza tu roho, kutokana na nini, sina hata yule wa kusema kunisaidia kufuatilia vile vitu, sina.
Mama anza kupekua, sitakusaidia. Pekua, kapekue kule.
Kunguta kunguta vumbi, soma soma kidogo, pitia, huenda kuna jambo kwenye hizo documents alizoziacha mzee. Na tamthilia nazo pia, tamthilia gani ambazo ameshiriki na unazifahamu na walo wa mabosi zake unafahamu?
Ama bosi zake siwafahamu, lakini kuna Salafu, kuna sijui Kisasi, yaani tuseme tamthilia nyingi. Hizi tamthilia hakuna hata moja asiocheza. Yaani hakuna hata tamthilia moja aliyokosa kucheza, zote kacheza.
Waziri mwenye dhamana ya sanaa, michezo, anaona, mamlaka inaona, una lipi la kuwaambia, una lipi la kuwaomba na una kipi cha kuwashukuru pia mpaka hapo ulipofikia?
Mimi kwanza napenda tu kuwashukuru, tumeshirikiana vizuri kwenye msiba wa mume wangu, hicho ndio kikubwa nawashukuru. Na cha kuwaambia tu kama wanaweza kunisaidia basi wanipe msaada wowote, hata kibiashara, wanifungulie hata biashara yoyote niuze ili nisaidie mimi na watoto, aweza na mtoto huyo alikuwa mdogo zaidi. Na kunisaidia hata kunilipia hata kodi ya nyumba hata ya mwaka, ili nikikaa najua hapa nafanya biashara huku niko sehemu nzuri na sehemu salama.
Sasa hivi kodi hapa imebaki muda gani uweze kulipa tena?
Yaani hapa mpaka tarehe 9 mwezi wa 8 kesho kutwa.
Kodi inaisha. Na utaratibu wa kulipa kodi hapa ni wa muda gani? Miezi mingapi mingapi?
Huyu baba anachukua miezi 6, mwaka miezi 6, ila kama tipu hii kusema kweli baba ni mstaarabu sana. Sana. Yaani huyu baba ni mstaarabu, anajua mtu mwenye shida kusema ukweli. Kwa sababu gani nasema hivyo? Sikuwa na kodi ya miezi 6. Nilipata kodi kwanza, nililipa miezi 4. Nikaja ilibidi nihangaike hiyo miezi 4 yenyewe niliomba. Mwenyewe alitaka sema kwa sababu una matatizo basi lipa hata miezi 6. Nikamwambia sina na kodi ya miezi 4. Kwa hiyo nikampa baba kodi ya miezi 4 akapokea.
Nadhani Watanzania wanakuona sasa hivi na wanaangalia Refresh, na tunaamini Refresh inaangaliwa, na kupitia fursa hii sasa tuliopewa, tunaomba tufanye donation kidogo, na tunahitaji fedha zifike mikononi mwako mwenyewe, na tunaomba utaje namba yako ya simu, watu waweze kukuchangia, mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 3000, mwenye 4000, mwenye 5000, mwenye kupendezwa kutoa milioni 1 kabisa, baraka. Na yoyote ambaye ataguswa tunamkaribisha pia sisi Wasafi, aone namna gani anaweza akadonate tukakusaidia mama yetu. Sisi tunakupenda sana. Tuambie tu namba yako ya simu na jina lako. Wengine tumeanza kumwangalia toka tuko wadogo, kwa hiyo si vyema sasa hivi familia ikaathirika. Tajie namba mama yetu.
06 52 02 83 82.
Irudie tena.
06 52 02 83 82.
Jina linatokea jina gani?
Natokea Maua Urembo.
Maua, Maua Urembo.
Urembo.
Na nadhani hiyo limefika. Limefika, na nadhani fedha ambazo tutakuwa tutapata tutazipata kwenye namna ya kusaidia familia.
Rukia, popote ulipo ndugu yangu, it is very sad kwamba mtu hali yake ni mbaya ila na yet anatapeliwa shilingi 500,000, which is a lot of money kwa sasa hivi, unajua. So bado tuko kwenye harakati as Refresh kumtafuta Rukia ili kuweza kujua what really went down. Lakini pia at the same time Watanzania, namba ndo hizo hapo mmepewa, kutoa ni moyo. Kwa hivyo huyu ni Mtanzania mwenzetu, hali yake ndo kama hivyo mlivyoisikia hapo. Kwa wasanii wenzake, kwa yoyote ambaye ataguswa na hili, basi namba hizo hapo, tuchezeshe kidogo, sio?
Refresh.